Chanzo cha mahusiano ni Mungu, na amemuumba mwanadamu anayehusiana, social being. Na hii inakataa wale watu wanaosema eti mimi kwenye maisha yangu sitaki matatizo, nitaishi mwenyewe. Unajidanganya. Yaani akili hiyo, yani mtu anayeishi peke yake, samahani, lakini kuna sababu za msingi za kufanya. Mzee akasema pastor anatuponda. No, no, no. Huwa anapenda uhalisia. Kuna mazingira huwa hayaepukiki, unajikuta huko peke yako, si ndio? Kwa hiyo upweke bila kuangalia, kuna sababu za msingi za kwa nini mtu anakuwa peke yake, okay? Kuna wengine unakuta ameumizwa kwenye mahusiano, kila akienda mizinga tu ya kutosha, majanga na matatizo. Za kwani nimeiba nini? Nikae mwenyewe. Kwa hiyo anafikiri hilo ni suluhisho, lakini unapokaa peke yako upweke unakuja, unagonga hodi, kuna mtu mmoja alifanya utafiti wa mambo ambayo mtu anafanya akiwa peke yake. Nikwambie, ni madudu hayo. Hebu fumba macho hivi ukiwa peke yako, hebu ona na wewe. Sasa Mungu akiona hivyo akasema, si vema mtu kuwa peke